Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu tumeshuhudia ikiendelea siku ya jana, lakini pia mashahidi wa siri wakipata nafasi ya kutoa ushahidi wao mahakamani kuhusu Lissu kutaka kufanya kitendo cha uhaini, lakini tumeshuhudia mahakama ikazuia moja kwa moja kurusha kinachoendelea katika chumba cha mahakama kutokana na ombi ambalo mawakili wa serikali au wa jamhuri walikuwa wameliwasilisha mahakamani kutaka mashahidi hao kutoa ushahidi wao kwa siri, lakini pia bila kurushwa moja kwa moja, yani live streaming. Sasa tumeshuhudia watu mbalimbali wakitoa maoni yao, lakini kubwa kinachosambaa mitandaoni ni kile ambacho alikizungumza Tundu Lissu wakati akikichafua mahakamani, huku akiwataja mashahidi wake kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ya kwamba watu hao basi watakuwa ni mashahidi katika kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili. Na tumeshuhudia jambo hilo limekuwa likizungumziwa mno ya kwamba Lissu kapindua kesi ya uhaini na sasa Samia, Mpango pamoja na Majaliwa kuja kutoa ushahidi mahakamani wakiwa upande wa Lissu. Lakini kubwa ni kwamba Lissu baada ya kuwataja mashahidi hao, jaji alisema ya kwamba Katuga hawezi kuwaandika watu hao kama mashahidi, basi ombi hilo la kwamba watu hao wawe mashahidi wake lipelekwe katika mahakama kuu. Hivyo tunasubiria kuona kama mahakama kuu itawaita na kuwaandikia barua Samia, Philip Mpango, lakini pia pamoja na Kassim Majaliwa kama washahidi katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula pia ameweza kuandika mambo mazito kuhusu mashahidi ambao wametoa ushahidi mahakamani. Kwanza, kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii ameandika ya kwamba je, hawa ni watuhumiwa au mashahidi? Akaweka alama ya kuuliza. Mantiki au lojiki niliyofundishwa kwenye falsafa ya dini nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, Ezekia 1 mstari wa 20. Mantiki ya falsafa ya sheria inasema jinai haitendwi kwa niaba, hivyo mtu yeyote atakayekuwa katika tukio akipanga au akitekeleza uhalifu, huyo ni mhalifu na hiyo ni jinai au atakuwa mtuhumiwa wa hiyo jinai. Tarehe 18 Agosti mwaka 2025, Jamhuri ilitoa orodha ya mashahidi 30 itakao watumia katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Ikumbukwe kuwa Jamhuri imeiomba Mahakama Kuu na imekubaliwa ya kuwa mashahidi wote walio raia wafichwe ili wasitambulike na wala wasijulikane kwa umma na hata kwa mtuhumiwa mwenyewe. Lakini cha kushangaza ni kuwa sehemu kubwa ya mashahidi hao raia, kwa mujibu wa maelezo ya Jamhuri, ni watu ambao walikamatwa katika matukio wakipanga njama, wakiwahamasisha wenzao au wakijiandaa kufanya fujo, kuvuruga uchaguzi au kukinukisha baada ya kusikia kauli ya Tundu Lissu. Bila shaka nao pia ni watuhumiwa. Kama ni watuhumiwa, walitakiwa kupelekwa mahakamani walipokamatwa kutokana na jinai waliokuwa wakiipanga au hata kuihamasisha. Katika maelezo yao yaliyowasilishwa na Jamhuri mahakamani, walitoa maelezo wakiwa bado ni watuhumiwa na wengine pia wakaachiwa kwa dhamana. Haiwezekani mtu asiye mtuhumiwa akaachiwa kwa dhamana. Hiyo ndiyo mantiki iongozayo falsafa ya sheria na falsafa ya dini. Lakini cha ajabu ni kuwa hawa watuhumiwa ni sasa wamegeuzwa kuwa mashahidi katika kesi ya Lissu na wanatakiwa umma usiwajue. Mtuhumiwa wa uhaini akipatikana na hatia atanyongwa hadi kufa, lakini watu waliokuwa wanamsaidia au kuhamasisha kukamilisha azima yake ni hao watakaofichwa wasijulikane na umma. Lissu ni mtuhumiwa wa makosa ya jinai na hao mashahidi raia nao pia ni watuhumiwa wa hayo makosa ya jinai. Ilitakiwa wawe wamefikishwa mahakamani kipindi kile kile walichokamatwa kama alivyofikishwa Tundu Lissu. Hoja hapa ni kwa nini mtuhumiwa Tundu Lissu atangazwe hadharani ila watuhumiwa wengine wafichwe? Je, hizo tuhuma za jinai dhidi yao zilifutwaje? Zilifutwa lini? Katika mazingira gani?
Je, jenerali wa jeshi akipanga njama za kutaka kupindua nchi akakamatwa, wale wanajeshi wa kawaida vikosini waliomuunga mkono jenerali wakakutwa vikosini wakijiandaa kwenda kuteka vituo vya redio na televisheni, wataachiwa kwa kuwa wamekubali kuwa mashahidi dhidi yake? Je, wanajeshi hao kwa kuwa wamekubali kuwa ni mashahidi, jinai yao itakufa na kutupwa? Anauliza hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Je, katika mazingira hayo ni kwa namna gani watu wengine wasifikiri kuwa watuhumiwa hao wamepewa rushwa ya kuwa mashahidi dhidi ya Lissu na rushwa hiyo ni kutupwa jinai yao? Je, watu watajizuia vipi kukosa kufikiria kuwa huenda watuhumiwa hao waliteswa wakiwa chini ya ulinzi na wakalazimishwa kumeza huo ushahidi wao? Lakini hoja hii itajitokeza mbele ya mahakama wakati wa cross examination. Lakini inaonekana hoja ya kuwaficha inatokana na ukweli kuwa kama waliteswa, basi ndugu na watu wanaowajua watatoa siri hiyo, kwa kuwa pia huenda waliwaambia ndugu zao. Lakini pia mantiki ya kuwaficha inaingia akilini zaidi, hasa kama ni mashahidi waliochongwa. Kesi ya Lissu ni kesi yenye maslahi mapana kwa umma. Ni kesi yetu sisi wa Tanzania, kwani sisi ndio tunaounda hiyo jamhuri. Bila ya sisi wa Tanzania hakuna jamhuri. Sisi ndio tulio na uwezo na mamlaka hata ya kuifuta jamhuri hii tukaunda ufalme. Kwa hiyo ni haki yetu kujadili na kuhoji mapungufu ndani ya jamhuri yetu. Lakini hakuna mahakama itakayoamua kama wanaotumia jina la jamhuri yetu wanakosea au la. Kama hiyo mahakama ni sehemu ya watu hao wanaotumia jina hilo, ni jukumu letu sote na ni wajibu wetu sote kuyachunguza pia matendo ya watu wote wanaotumia jina hili la jamhuri yetu, kama wanatuwakilisha sisi ambao ndio tuliounda jamhuri au wanajiwakilisha wao wenyewe kwa maslahi yao binafsi. Watu wanaotumia jina la jamhuri yetu ni bunge, mahakama na serikali. Hao wakiungana dhidi yetu tumekwisha. Ni sawa na wafanyakazi wa fani na kada mbalimbali kuungana dhidi ya mmiliki wa kiwanda, shamba au kampuni. Huyo mmiliki atakuwa amekwisha. Pona yake ni kuamua kuwafukuza wote awalete wengine. Kauli za Lissu zilizomfikisha mahakamani na kupewa kesi ya uhaini na kutupwa gerezani ni zile ambazo zilikuwa zinalinda maslahi ya kiwanda na mwenye kiwanda. Lissu ni sehemu ya mwenye kiwanda, lakini waajiriwa wameungana dhidi ya Lissu kwa kuwa maslahi yao yako hatarini. Sisi wengine wenye kiwanda tunaaminishwa ya kuwa mmoja wa waajiriwa hao atamtendea haki Lissu, halafu yeye akose kazi. Efata ndugu, je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akimaliza kuandika kuhusu mashahidi ambao wametoa ushahidi mahakamani, lakini pia kubwa zaidi akichambua ya kwamba watu hao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali na kosa kubwa ambalo walikutwa nalo ni kuwahamasisha watu kufanya au kuweza kukinukisha. Kwa hiyo nao pia walikuwa wanakosa, lakini watu hao wamegeuzwa kuwa mashahidi katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Watu wengi wametoa maoni yao pia hapa, tupitie baadhi ya maoni ya watu, lakini pia alikuja pia na kuandika kitu kingine askofu mkuu kuhusu kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Huyu wa kwanza anasema kwamba askofu, umeibua hoja nzito sana. Mashahidi waliokuwa wanatuhumiwa wamefichwa huko Lissu akitangazwa hadharani. Hili tayari ni doa la kwanza, lakini kuna doa jingine kubwa zaidi ambalo halijasemwa wazi. Kama leo mtu anaitwa mshirika wa jinai anaweza kufutiwa kosa lake kwa sharti la kumshuhudia mwenzake, basi tumefuta kabisa misingi ya sheria. Kwa maana hiyo, haki imekuwa si tena mizani ya usawa kwa wote, bali imekuwa dau la mezani. Ukimshutumu mwenzako unaokoka. Na taifa linalojenga utamaduni huu linajenga kizazi kinachoamini uongo ndiyo ngazi ya kujiokoa. Huyu ni wa kwanza, lakini pia mwingine anasema ya kwamba Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, maombi ya wapendwa haki yanafanya kazi na hakuna kitakacho fichika mbele za Mungu. Huku ni kupigwa upofu wa kiroho kiasi cha kutojielewa ni kipi sahihi na kipi ni batili. Matokeo yake wanajitendea ubatili wenyewe kwa wenyewe bila kujijua. Tuongeze maombi ili Mungu akatende haki sawa kwa wananchi wote.
ili nchi hii ipate neema na baraka zake. Lakini pia mwingine akasema ya kwamba huyu mwingine anasema ya kwamba madaraka na fedha zinaweza kubadili mfumo wako wa maisha, sio sawa ikawa sawa. Yote kwa yote, ukweli wa mtenda uovu unaamua ndani kwa ndani. Kama una nafasi ya kutubu ni heri utubu, sipendi uwe na hatima mbaya mwishoni. Mungu ukuu wako utende haki, amina. Watu wengi mno wametoa maoni yao hapa, lakini kubwa kila mmoja akisapoti alichokiandika askofu mkuu ya kwamba watu hao walikutwa vijiweni wakiwahamasisha vijana kufanya kile ambacho Tundu Lissu amekiongea. Kwa mantiki hiyo, watu hao pia walikuwa wametenda kosa la kijinai. Lakini kwa nini watu hao wanatumika pia kutoa ushahidi dhidi ya Lissu wakati pia nao walikuwa na makosa? Lakini pia akaja pia kuchapisha hapa picha nyingine ya Lissu mahakamani siku ya jana na kuandika kichwa kingine kwamba je, Lissu anapasua jipu wakati wa kula? Ameweka hapa alama ya kuuliza na kuandika pia yafuatayo: Tundu Lissu anaambiwa na hakimu awataje mashahidi wake. Lissu anawataja Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini baada ya kusikia majina, hakimu kakataa kuyaandika na pia hatoi sababu ya kukataa kuyaandika majina na hatoi kifungu cha sheria kinachomuongoza asiandike majina ya mashahidi wa mtuhumiwa. Hapa kuna maswali ya kujiuliza. Kama hakimu alijua kuwa hataandika majina ya mashahidi, ni kwa nini alimtaka mtuhumiwa ataje majina ya mashahidi wake? Ni kwa nini hakimu alikataa kuandika majina ya mashahidi hao? Je, katika kesi ya uhaini kuna watu hawana sifa ya kuwa mashahidi? Je, ni watu gani hao na ni kifungu gani cha sheria au cha katiba ya nchi ambacho kinawazuia baadhi ya watu kutoa ushahidi wa kesi inayowahusu na kuwa na madhara kwao? Kama rais, makamu wa rais na waziri mkuu atavamiwa na kuumizwa na ikatakiwa afike au awepo mahakamani kuthibitisha juu ya kuumia kwake, hata kwenda? Anauliza hapa. Na kama wakati tukio hilo linatendeka alikuwepo yeye na waliomuumiza na ikatakiwa awatambue mahakamani, hatafika kwenda kuwatambua. Je, ni kwa nini sasa watu hao wasiandikwe kama mashahidi katika kesi hii ambayo kimsingi mmoja wao alilengwa kwa uhaini wa Tundu Lissu? Je, Tundu Lissu anataka kupasua jipu ambalo limeoza wakati ameketi mezani na wenzie kula chakula? Na je, watakubali kuona usaha wenye harufu? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda. Amemaliza kuandika hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akihoji tukio la jaji kugoma kuandika majina ya mashahidi hao, lakini pia kuwaandikia barua ya kutaka kuwaita kwa lengo la kuja kuwa mashahidi katika kesi ya uhaini wakimtetea Tundu Lissu na kutaka mahakama kuu ndiyo iweze kuwatumia barua watu hao. Sasa pia watu hapo wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba kama kuna kitu kibinadamu kinaumiza ni kesi ya Lissu. Kama ni Mungu ameruhusu jina lake lihimidiwe, na kama ni miungu na ijulikane ya kwamba Mungu ni zaidi ya miungu. Naamini katika maombi tuendelee kuomba. Lakini pia mwingine akasema kwamba Lissu katonesha kidonda wanachouguza hao jamhuri wao wafiche mashahidi, ila Lissu anataka mashahidi wake wawepo pale. Hakimu anakataaje sasa kuandika majina ya mashahidi wa Lissu? Lissu ni noma sana. Lakini pia tumalizie na huyu wa mwisho anasema kwamba hii kesi ilianza kama utani, lakini jinsi muda unavyozidi kwenda naiona kesi hii kwa mara ya pili katika historia ya nchi hii. Tuachie maoni yako kwa taarifa hii na jinsi mwenendo wa kesi unavyokwenda, lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali endelea kutufuatilia na tuachie maoni yako pia kwa taarifa pamoja na update ya kile ambacho kimetokea mahakamani kwa siku ya jana.